Usajili mpya Yanga wamtikisa bilionea Katumbi wa TP Mazembe. Naam, asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani kubwa asubuhi hii ya leo kwenye Sportika Magazeti, sehemu ambapo unapata kujua vichwa mbalimbali vya habari ambavyo vimegonga taarifa kwa ukubwa kabisa za habari za michezo. Na asubuhi ya leo niko na gazeti la Mwanaspoti mikononi mwangu, gazeti la michezo la kila siku ambalo lina habari kubwa mbele kabisa likisema usajili mpya Yanga, AC wamtikisa bilionea Katumbi, Nabi ishu ya Nabi Juma Shaban ya ibuka. Taarifa imeandikwa hivyo, nitakusomea kama ambavyo imeandikwa ama kwa undani kabisa. Inasema Yanga ilikuwa jijini Lubumbashi juzi na jana usiku walirejea nchini baada ya kumalizana na wenyeji wao TP Englebert Mazembe katika mchezo wa kukamilisha ratiba. Lakini kuna vita ya matajiri wawili ilikuwa inapigana kimya kimya jijini hapo. Walisafiri na vigogo wao kibao, lakini tajiri wao namba moja Ghalib Said Mohamed anarejea na faili zito la usajili kwa mastaa ambao vijana wake wawili, Rais wa Yanga Engineer Hersi Said na makamu wake Arafat Haji, walikuwa akipambana nao kimya kimya. Yanga inataka kusuka kikosi chake bora zaidi kwa msimu ujao, na gazeti la Mwanaspoti linafahamu kuwa tayari vigogo hao wanajua maeneo ambayo kocha wao Nasreddine Nabi licha ya kutokuwepo Kongo, lakini walishaweka sawa wapi kwa kuboresha. Tayari kuna majina yasiyopungua manne vigogo hao waliyawasilisha kwa tajiri wao ambaye kiu yake kubwa ni kuona Yanga inakuwa na mziki mnene utakaoendelea kusumbua miaka ya mbele. Ingawa wanafanya siri, lakini Mwanaspoti linafahamu kwamba Yanga imepiga hodi kwa klabu tatu nchini humo wakiwamo TP Mazembe. Mwanaspoti linafahamu kuwa moja ya eneo linalowatesa Yanga msimu huu ni kutokuwa na winga hatari anayejua kusababisha madhara kwa wapinzani, ambapo msimu huu wamefanikiwa walikuwa wakitegemea ubora wa Mkongomani Jesus Moloko pekee ambaye sasa anaandaliwa mkataba mpya. Yanga pia inasaka kiungo mshambuliaji mwenye kasi anayejua kuharakisha mashambulizi, lakini pia ubora na kupiga mashuti, wakianza kujiandaa na maisha mapya bila Faisal Salum Feitoto ambaye bado hajarejea klabuni hapo.